Karibu sana, na nikimkutaga mzee Mwembe huwaga na enjoy sana, na leo amekula jezi ya Yanga. Mzee Mwembe, huu mzigo unabidi uniachie huu. Huu mzigo unabidi uniachie.
Nimepewa na mchezaji mkubwa.
Unasema?
Huu mzigo sikwenda dukani shehe wangu. Nimepewa na mchezaji mkubwa. Alafu hii ni OG. Jiangalie.
Bana. Kweli.
Hii ni OG.
Umeona nani? Mchezaji gani?
Hii nilipewa zawadi na waziri wa maji Lomalisa Mutambala.
Lomalisa alikupa jezi?
Yeah. Na kesho, na baada ya siku mbili utanikuta hapa nimebadilika. Nitavaa koti la mastaff lenye nembo Yanga.
Amna bana, amna mzee Mwembe bana.
Sina kwambia. Sina kwambia.
Acha bana mzee Mwembe bana.
Nakuhakikishia.
Wewe umetaka kuwapeleka Yanga kuwashtaki na dabi haipo. Utawapeleka Yanga kuwashtaki? Dabi haichezwi.
Labda nikwambie kitu. Naposema nakwenda kuwashtaki, yani niko sahihi kwa sababu nataka kujua ni nani aliahirisha ile mechi. Na hapa patamu. Haoni kauli yangu ya kusema nitakwenda kuwashtaki. Sasa wanaona kabisa hii ni ngumu kumeza. Wanataka kuweka ukweli kwamba wewe bwana Mwembe unataka kwenda kuwashtaki hawa. Ujue aliyesababisha sisi tusicheze ni nani? Huyu hapa ndo mbaya wako.
Kwa hiyo msimamo wako uko pale pale kuwapeleka Yanga mahakamani.
Yaani kama kisipofanyika kitu chochote pasipokuwa na sababu ya kuahirisha ile mechi, nitawashtaki
Na hela yako itarudi tu.
kabisa.
Ulikata shilingi ngapi? Ilikuwa shilingi ngapi?
Nilisema nataka wanilipe 250,000 kwa sababu tiketi yangu ilikuwa ni 30,000.
250,000 pamoja na 30,000.
VIP ya
Lakini pamoja na usumbufu ndo 250,000.
250,000. Ndio.
Na wataitapika tu.
Hiyo patamu, patamu.
Hiyo wataitapika hiyo hela.
Wataitapika hiyo.
Bwana Yanga, hela ya mzee Mwembe mtaitapika tu. Na umesikia jana kuna kiongozi inasemekana alipiga simu akasema kwamba geti lifungwe. Huyo kiongozi umeshamjua ni nani huyo?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua kinachoonekana hapa ni TFF kuendeshwa kwa remote. Nikisema kuendeshwa kwa remote inaonekana pana shida kidogo. Kumekuwa na ripoti nyingi tata. Mara mabaunsa wa Yanga waliwazuia mabaunsa wachezaji wa Simba kufanya mazoezi. Mara kulikuwa na viashiria vya rushwa. Hii ripoti haijatolewa. Mara tulinusuru timu kushuka. Hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa bodi ya ligi akiyasema haya kwamba walitumia busara kuahirisha ile mechi. Sawa? Sasa leo tunaposikia kwamba kuna kiongozi mkubwa alipiga simu asiyeweza kutajwa, kiongozi huyu ni nani?
Mkubwa.
Na hili lina
Ni mkubwa ndio maana hatajwi. Ni mkubwa, elewa mkubwa.
yeah. Tena nataka niseme bodi ya ligi wanastahili kujiuzuru. Mpaka kufika leo ilibidi wajiuzuru kwa kutaja tu, kama kweli walitaja, wakawaambia viongozi wa Yanga kwamba kuna kiongozi mkubwa alipiga simu, walistahili kuondoka haraka sana madarakani kwa sababu mpira hauingiliwi na serikali. Kwa hiyo tayari wamekubaliana kwamba wao hawaongozi mpira ila wanaongoza siasa za Tanzania. Umenielewa?
Ndio.
Wanaongozwa na serikali, wamekiuka taratibu za FIFA. Kwa nini nasema ule uwanja huwezi kusema kuna kiongozi wa serikali alizuia alipiga simu mageti yafungwe. Serikali ilishatoa ule uwanja. Ule uwanja unalipwa, unaombwa, ukishaombwa kama kuna taratibu zinakubalika. Yanga tulishakubaliwa kutumia ule uwanja. Nani tena alitokea kuufunga ule uwanja?
Bwana, tuanze kusoma sasa. Moja taarifa kubwa ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwana Sports inasema kwamba balaa la Yanga. Yaani balaa la Yanga, na imeandikwa kwa wino wa kijani. Balaa la Yanga, Yanga na Simba tarehe 15 saa 11 Benjamin Mkapa. Bodi dabi ipo pale pale. Kwa taarifa yako nikwambie dabi iko pale pale. Utake dabi ipo, usitake dabi ipo.
Ndugu mwandishi, wanasema ili watu wengine wapone lazima wengine wafe. Ya inapofikia watu wakitaka haki, inatakiwa mmoja hata jitolee afe ili watu wengine wabaki salama.
Ndio sheria hiyo.
Sijui unanielewa? Hiki wanachokifanya Yanga wanakijua. Sijui unanielewa? Sasa kwanza urudi nyuma, umeniuliza swali kwamba ile mechi kuna kiongozi wa serikali alipiga simu mageti yafungwe. Mimi kama yule aliyepokea simu alikuwa na uwezo tu, rais tu, akampigia rais wa Yanga simu, wakakutana, jamani kuna 1 2 3 mechi kafanya nini? Ikaahirishwa. Lakini from wewe umepigiwa simu na wewe unakubali. Ya, sielewi kwanza. Hiyo anayesema kwanza kiongozi alipiga simu. Hiyo bodi alisema kuna kiongozi alipiga simu.
Wakati mara ya kwanza ripoti inasema mabaunsa wa Yanga walizuia Simba wasifanye nini mazoezi. Sawa? Hivi najiuliza swali. Kwanza nchi hii sio tuseme Watanzania wamesoma. Ukienda pale Mkapa National Stadium, kituo cha polisi kipo karibu. Alafu kwenye ile clip kuna polisi walikuwepo pale. Yaani imefikia sehemu mabaunsa wana nguvu kuliko polisi nchi hii. Polisi na mabaunsa nani? Baunsa ni nani kwenye nchi?
Inategemea na bouncer ni wa aina gani. Kuna mabouncer wengine.
Basi sasa tufike sehemu nchi tuseme, tumwambie Mama Samia, tunaomba mabaunsa watulinde, polisi wakapumzike nyumbani.
Bwana, taarifa nyingine imeandikwa hapa inasema kwamba yaibua hoja mpya nne kitachokuta hiki hapa. Simba yaingia kambini. Yaani Simba wao wanajiandaa. Yaani Simba wao hawajali hizo kelele. Yaani wao wamesema wao wanajiandaa.